Na tukizungumzia kwa ngambo wa wasanii, hivi kwa wasanii walikuunga mkono bama bamoya?
Ya kusema kweli, nasema kwanza asante sana paske sikukuwa na wazia, vraiment sikukuwa na wazia, mais nika comprendre que Bukavu tuko na upendo mkubwa. Et aussi kitu ingine yenye peut-être bafan il faut ba comprendre na ba artiste na ba comprendre, maisha ya kumitandao haiko njo maisha ya kawaida. Donc mitandao unaweza kuwa soit unakuwa na bifu tuseme na mwenzako juu ni kazi na kuko watu wenyewe wanaishi juu ya ile, mais quand même kuhusu ikikuwa mambo ya maisha unawake hii ni version kazi, hii ni version maisha. Vraiment basi kwa wasanii wenyewe balifika wenyewe sikuwa na wazia kama wanaweza fika. Vraiment na sita
Sawa, nani mwenye haukuwa na wazia kama anaweza fika mahali?
bon, sitapenda nigusie kule sana zaidi, mais nashukuru kwanza kwa wote wenyewe walifika, wakina Mfalme Jeffrey.
Ndio.
Bo ndizasema vile ni papona bafani ko bafani benye unakutaka biko natupa madongo fulani fulani kuanzia ke peut-être fulani na fulani hawezi kutanana, fulani na fulani hawezi kutanana, japokuwa shie ile nakuwaka tu ni kazi, mais maisha ni maisha, ni vitu ingine. Naweza sema Mfalme Jeffrey alifika mapema sana kabisa. Big Dent alifika, Rajul Malik, Mr Korista kutoka Kamituga alifika, Duzbul alifika, Babul Niga, bakina donc ni na même ata Relax Team aba bakina Upendo Festival nabo liona banafika bone ba mingi vike kichwa ilikuwa iko hewani hewani, ilikuwa nguvu sana ni gobe masura zote, mais vraiment ba artiste balikuwa kwa wingi na ilionyesha picha nzuri, na ndiza sema vraiment tuendelee na ile upendo, na nadhani pia na mimi haiko kujitapa na jikazaka kushiriki wenzangu bo na banayua et c'est pourquoi kama nao banaweza kuwa walifika njo bana yake malgré maisha ya ndule ni kote maisha ya kawaida na kuwaka en bon terme na kila mtu, yeah.
Kabisa. Kwa mwisho, message gani unaweza lancer kwa fan na pia ku benzako ba artiste?
Bon, message ya kulancer ni juste kusema que non, tuzidishe upendo, njo kitu ya maana parce que tukiendelea vile avec le temps muziki ya kupale tafika mbali, na tufanye muziki tuyue ke muziki yetu ni kazi, na par maisha ya muziki tuko na yake ku maisha ingine ya kawaida, yafaa tunasapotiana, yafaa tunalia pamoja kama ni wakati ya kulia, kama ni wakati ya kucheka tunacheka pamoja, upendo utawale.
Asante CAPITA AMON. Hivi kwa kumaliza, hivi unaweza fanya kitu kidogo kwa ajili ya mzee, sababu watu wanajua kama ni mwanamuziki. Sasa hapa kama inaweza wezekana, lakini ufanye kitu kidogo tu juu ya mzee, hata quelques secondes tu, ili mtu ambaye anatufuata juu tuko na CAPITA AMON.
Bon, nadhani kufanya kitu kidogo kwa sasa akili haiyaikala sawa parce que lingana na vya mingi sona leo ni siku ya pili ya kilio, siapata taa mingi ya kujiconcentrer juu ni viwaza hapa niko kwanza napiganisha, mimi najiuliza badogo yangu vitakuwa après hapa vitakia kuwa na ifo siku malizia vingine, mais espère que tutawaza vya kuwaza msiku zinakuya. Inaweza kuwa haiko swat kuimba si tu ya mzee, mais kuko nyimbo ingine yenye mtu anaweza fanya ye kila mtu anaweza tumikisha msanse yake ukau ka vile namfikia. Mais soon nadhani kuna ngoma fulani ambayo niko naandaa, titre yao itakuwa ni Unikumbuke. Donc naambia Mungu anikumbuke, na nadhani itakuwa nyimbo ya kufariji kila mtu. Itakuwa ni nyimbo ya tofauti sana na nyimbo zote zenye nishakafanya.
Kumaliza hivi, majukumu ya familia kikukamata sana, au wazi kama muziki unaweza iacha?
Hapana, niko mwanaume, ifo tu nipambane, majukumu hayo inakuwaka tu ninakamataka kila mtu. Mais nadhani kukimbia problème haiko ndio solution, mais ni kupambana na ile problème na kuangalia kisi itaisha.
Kabisa.
Yeah.
Asante CAPITA AMON, tunawashukuru sana kwa siku ya leo.
Nashukuru sana Richard, nashukuru aussi Sven Media parce que sitasema bongo njo media pekee yenye nishone nafika hapa kude. Bon, peut-être bengine walizuilika, lakini inanipatia aussi force fulani juu nilikuwa najiuliza eske mi en tant qu'artiste fulani mu niveau moya hivi kusata media moya quand même ya kukia nishiriki angelikuwa jambo ya maana.
Kabisa.
Yeah, mais nashukuru sana, nashukuru sana Richard, nasikia hata na machozi, mais il faut tu nikaze roho.
Ya, itakuwa mzuri ndugu yangu, na tunashukuru sana.
Asante sana. Yeah.
Ya, asante Naomi. Asante.
Asante na wewe.